Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha jambo la kututaka sisi tuwe waadilifu. Pale anapotuambia katika Suratul Nahl aya ya 90, Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna Allaha ya'muru bil adli, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu. Na ndiyo hivyo hivyo katika Suratul Nisa aya ya 58, Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli. Katika mambo anayotuamrisha turudishe au turejeshe amana kwa wale wastahiki wa hizo amana, lakini pia tunapohukumu kati ya watu tuhukumu kwa uadilifu. Na ndivyo hivyo hivyo anatuambia katika Suratul Maida aya ya 8, anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, usije ukakuchukueni uovu wa watu wengine, pengine kwa yale waliokufanyieni mabaya, hali hiyo ikakupelekeni mkaacha kufanya uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, kufanya hivyo ndiyo karibu zaidi na ucha Mungu. Uadilifu, wanazuoni wakatupa tafsiri yake kwamba ni kushikamana na yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu kwa kuacha yaliyoharamishwa na kufanya yaliyo ya wajibu. Lakini pia wakatuambia uadilifu ni kufanya au kutenda sawa sawa kuwafanyia wale waliokuzunguka kwa namna inavyotakiwa bila ya kulalia upande mmoja na upande mwingine ukawa umeuegemea. Jambo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuwe nalo, lakini kwa kututaka tusilitazame nje tu, anatutaka tuliangalie ndani ya majumba yetu. Akatutaka tufanye uadilifu kwa watoto wetu. Kwa wewe ukiwa mzazi, fanya uadilifu kati ya watoto wako. Usionyeshe kabisa kwamba mmoja unampendelea zaidi dhidi ya wengine, na wale wengine wakajua na ikawa iko wazi kabisa kwamba wao hawana maana, hawana hadhi, hawana heshima yoyote zaidi ya yule mwenzao. Imepokewa kutoka kwa sahaba Nu'man bin Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee yeye na mzazi wake, kwamba Nu'man alipewa zawadi na baba yake, na baba yake huyu alimchukua mwanawe mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akitaka Mtume ashuhudie juu ya zawadi anayompa mwanawe. Mtume akauliza swali, akamuuliza, unao watoto wengine? Akasema ndiyo. Akamwambia, kulla waladika lahu nihlatun mithlu hadha, kila mtoto wako anayo zawadi kama hii unayompa huyu? Akasema hapana. Mtume akamwambia, fardudhu, basi rudisha, usimpe. Mapokezi mengine ya hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa Mtume alimuuliza, alikulli waladika nihlatun mithlu hadha, kila mtoto wako mwingine katika hao wengine anayo zawadi kama hii unayompa huyu? Bwana yule akasema hapana. Mtume akamuuliza swali jingine, atuhibbu an yakuna alkulla fil birri sawa, unapenda watoto wako wote katika kukutendea wewe wema wafanye sawa sawa? Akasema ndiyo. Akamwambia, kama unapenda hivyo wote wakifika wakati wa kukuangalia wewe wakuangalie kwa sawa sawa.
Fasawi bainahum fil atiya, basi gawa zawadi kwao kisawa sawa bila kumpendelea mwingine. Maneno haya wanazuoni wanatuambia yanaonyesha kutofaa, bali wengi wamesema uharamu wa mzazi kumpendelea mtoto mmoja juu ya wengine, kwamba jambo hilo halifai. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mzazi kuwa kama hiki unachompa huyu wengine hujawapa, usimpe. Mapokezi mengine akamwambia kamtafute mtu mwingine ashuhudie, sio mimi, siwezi kushuhudia hili. Itufanye sisi wazazi tujikague. Tunaambiwa katika sheria haiwezekani wewe ukawapenda watoto wako sawa, lazima kuna mmoja moyo wako utakuwa umeelekea huko. Basi usidhihirishe, usifanye wazi ikaonekana, kwa sababu humsaidii unayompenda wala huwasaidii wale wengine. Unatengeneza uadui na magomvi makubwa ambayo pengine utayashuhudia au yatakuja kutokea baada ya wewe kuondoka. Katika zawadi iliyo bora, Mtume amemwambia sahaba huyu, wagaie watoto wako sawa sawa zawadi. Hakuna zawadi iliyo bora kama mzazi kumsaidia mwanawe ili aje kuwa mtu mwema, na kwa wema ule aje kumtazama yeye mwenyewe na jamii kwa ujumla. Imepokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, rahimallahu walidan aana waladahu ala birri, Mwenyezi Mungu amrehemu mzazi yoyote ambaye amemsaidia mtoto wake kwenye kumfanyia yeye wema. Wanazuoni wakaeleza anamsaidiaje? Wakasema kwa kumuombea dua, kwa sababu dua ya mzazi haikataliwi. Lakini la pili, kwa kukubali yale mema anayokufanyia na kumsamehe kwenye yale makosa aliyokukosea. Ndio namna ya kumsaidia mtoto wako ili aje kuwa mwema na akufae wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba huyu, fasawi bainahum fil atiya, gawa sawa sawa kati ya watoto wako zawadi. Jambo hili limekuwa sehemu ya magomvi na mifarakano mikubwa katika familia zetu leo, kwa sababu ya mzazi kumpendelea mtoto mmoja zaidi kuliko wengine. Wengine wote wanaweza kukosea, lakini huyo hakosei. Wengine wote hawafanyi mambo mazuri, lakini huyo anafanya mazuri. Anatuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kufanya hivyo si sawa, na kufanya hivyo kunakuwa chanzo cha kugawanya na kufarakanisha familia. Kufanya hivyo kunawaumiza wale watoto wengine, na wanaweza kufikia kuwa na mpango hasa wa kumdhuru mwenzao kwa sababu ya kile unachokifanya wewe. Lakini pia unapanda mbegu mbaya kwamba hujui nani atakayekufaa katika watoto wako. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza sahaba huyu.
Na kwa sababu hiyo hiyo ndiyo maana tukaambiwa la wasiyata liwarithin. Kwenye wasia huwezi, haifai kutoa wasia kwa yule ambaye anakurithi. Una watoto watano sita, kisha mmoja au wawili unawaandikia wasia kwamba huku kwenye wasia wapate na huku kwenye kukurithi wapate. Jambo hilo katika sheria limekatazwa kwa msingi ule ule wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu na fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Imepokewa pahala pengine amerudia mara tatu, anasema i'dilu baina abnaikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. I'dilu baina abnaikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. I'dilu baina abnaikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Kama ilivyopokewa pahala pengine pia amesema i'dilu baina auladikum fi nihal, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu katika zawadi, katika vile mnavyowapa. Kama tuhibuna an ya'dilu bainakum fil birri wal lutfi, kama mnavyopenda nyinyi wazazi, ikifika wakati wa nyinyi kuangaliwa, ni dhahiri hampendi mmoja ndo wakufanyie sana mwingine asifanye. Ungependa wote wakuangalie na wakuhudumie kwa namna ile ile. Kwa msingi huo, na wewe una wajibu wa kufanya uadilifu kati yao. Kuto kufanya uadilifu ni kutengeneza farka. Ametufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwenye kisa cha Nabii Yakubu na watoto wake kwamba watoto wale kilichowasukuma kufanya walioyafanya ni kwa sababu waliona ndugu yao Yusufu anapendwa zaidi kuliko wao. Wanafanyaje kupata attention ya baba yao? Ni kuwa huyu akiwa hayupo, mzee atakuwa hana pengine pa kuangalia isipokuwa kwetu sisi. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu na fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Ukiwa mzazi, lisimamie jambo hili alilolifunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuto kulifanya, madhara yake yanakukuta hapa kabla hujaondoka, kuwa wewe utakuwa katika hali ngumu kwa sababu tu kufanya uadilifu kati ya watoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.